Kilo 69. Haya. Visu. Haya. Makave Mponji amepanda kwenye mzani. Makave Mponji ana kilo 68. Kwa maana hiyo pambano tunalo. Haya. Wewe hili pambano kwako unalichukuliaje kwanza?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka muda huu kwa sababu nimejiandaa vizuri na hii mechi na nani mpaka mpinzani anafika hapa, kuna wapinzani wengi wamenikimbia kimbia hapa kati hapa. Nilikuwa sina mboga ya kuitafuna. Kwa hiyo hii mboga imefika. Nashukuru imefika. Kesho awe anataka ataachia, awe hataki ataachia. Si amefika Mbeya? Oya, hapa ndio iliungua shoka mpini ukabaki. Hatoki mtu. Wanangu wa Mbeya kelele. Hatoki mtu hapa. Kesho ni mawe. Akiweka mawe tunaweka mawe. Akiweka chochote. Yaani tunataka tumwambie huyu hatuzidi kwa akili, hatuzidi kwa nguvu, vyovyote atakavyotaka yeye. Akitaka tuweke tuweke, tunaweka tuweka. Akitaka akili tunaweka akili, tunambonda tunaondoka. Hakuna kumsubiria mtu hapa. Huyu kesho hatoki.
Haya. Akitaka ataachia, hataki ataachia. Haya. Peter Mtinginya. Mimi bwana, mimi ni kijana wako tu. Mimi ni kijana wako tu. Nataka nijue. Wewe hili pambano na mimi nimecheza mapambano mengi. Hili pambano wewe kwako umelichukuliaje? Ni namna gani ambapo unaona lipo mbele yako?
Kwanza cha kwanza, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Manake nilikotoka ni mbali mpaka nimefika hapa. Na nimetumwa na wakulima wa mchele. Yes, huku ni wakulima wa mchele na mimi nimetumwa wakulima wa mchele. Sasa tunataka tuone wakulima wa mchele wa Ifakara na huku Mbeya wapi wanatoa kilimo bora. Nimetumwa na Dastan Kiobya, mkuu wa wilaya wangu, kaniamini mpaka nafika huku pamoja na mbunge wangu Bakari Asenga. Kwa hiyo huku nimekuja kufanya kazi, sijaja kuchekesha. Umeona? Yaani huyu Yesu anasema huku walikuja waliunguza mpini shuka likabaki. Sasa hapa tutakuja kuonyesha hapa kazi. Umeona? Hilo shoka lilobaki tunaondoka nalo. Hilo shoka lilobaki naondoka nalo. Yaani hata aje na wenzake 200 kwenye ringi. Sawa? Mimi ndo chifu Ntinginya. Yaani sawa? Hakuna chifu aliyewahi kufeli. Sawa? Hakuna chifu aliyewahi kufeli kwenye maisha haya. Sawa?
Bwana we. Jamani, mpini wetu unataka kwenda Morogoro. Sijui kama tukubali wana Mbeya. Naomba tuwapigie makofi, lakini pia tuwakaribishe sana. Tuwakaribishe sana, nimkaribishe ndugu yetu Mtinginya. Amekuja Mbeya, amesema mchele wa Mbeya ni mzuri, lakini wa Morogoro inawezekana ukawa mzuri zaidi, lakini kilimo cha Morogoro kinaweza ikawa ni bora zaidi ya kilimo cha mpunga cha Mbeya. Kwa hiyo
Bwana, yani kwanza hapa ananipa mzuka, natamani kama hata tupige moja kwanza hapa tafu yani.
Naitwa Wamzi Hassan, ni mratibu wa pambano hili la The Green Fitness Gym Boxing Night ambalo limeandaliwa na The Green Fitness Gym, ambao hawa ndio waandaji wakuu wa hili pambano ambalo litafanyika kesho, siku ya Jumamosi tarehe 26, siku ambayo nafikiri ni siku ya Muungano. Hili pambano limehusianisha vijana 18 ambapo tutakuwa na mapambano 9. Mapambano haya yatafanyika kwa nafasi tofauti, ambapo nafasi hizo nazungumzia ni masuala ya uzito pamoja na mazingira, yani kwamba raundi zitakuwa ngapi. Uzito ambao utakuwepo hiyo siku ya kesho, tutakuwa na flyweight, tutakuwa na super lightweight, tutakuwa na lightweight, lakini pia tutakuwa na featherweight, tutakuwa pia na waterweight.
Na super featherweight pia itakuwepo. Kwa hiyo haya mapambano ni mapambano ambayo tayari tuna uhakika kutoka kwa TPBRC ambayo hawa ndio waratibu wakuu na ndio wasimamizi wakuu wa masuala ya ngumi za kulipwa hapa nchini Tanzania. Wametupa ridhaa ya kufanya mapambano tutakaofanya kesho hiyo tarehe 26 ya mwezi huu wa 4 pale New City Pub, na majira ni kuanzia saa 1 mpaka saa 5:59, yaani saa 6 tuseme kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo pambano hili limehusianisha vijana wengi sana kutoka mkoa wa Mbeya, lakini wengine watatoka nje ya mkoa wa Mbeya, ambapo hawa vijana tuna lengo moja kuu kwamba sisi tunahitaji mkoa wa Mbeya uwe na vijana ambao wana uwezo wa kupigana ngumi na walipwe, wasipigane tu ngumi mtaani, lakini wapigane ngumi walipwe. Kwa hiyo wapate pesa kupitia huo uwezo wao wa kupigana, wasituzuie huko barabarani, huko mitaani, huko vichakani, huko wapi wapi, huko Mapelele wapi wapi, maeneo mbalimbali ya chocho chocho kwa ajili ya kutuzuia, kutukaba. Badala yake waje ulingoni, waje wapigane, wapate pesa. Kwa hiyo tuna lengo hilo tu kwamba tunataka tuhakikishe mkoa wa Mbeya unakuwa ni eneo kuu ambalo litakuwa ni soko la ngumi kama ilivyo mikoa mingine ya Dar es Salaam na Morogoro. Imezoeleka kwamba ndio kuna mabondia wengi sana huko, kwamba Dar es Salaam kuna mabondia, mkoa wa Morogoro na mabondia. Sasa tunataka Mbeya rasmi na sisi tuamke, na The Green Fitness Gym kutoka kwa kiongozi mkuu ambaye ndiye mkurugenzi wa The Green Fitness Gym, ambaye ndio huyo huyo promoter wa pambano hili, ametuhakikishia kwamba hatuishii hapa na safari hii inaendelea. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanambeya, nitoe wito pia kwa ndugu zangu wote wapenzi na wa ngumi za kulipwa na wapenzi wa ngumi za boxing mkoa wa Mbeya, karibuni sana kesho pale New City Pub ambapo pambano litaoneshwa na vijana hao 19 mtawashuhudia wakiingia ulingoni wakipambana, wakipigana, ngumi zitakuwepo pale. Karibu sana. Nipende kuwashukuru sana TRA ambao hawa ni wadhamini wakuu wa hili pambano, lakini pia Yesinala Consultant Company Limited nao ni wadhamini, lakini pia ndugu zetu wa Rock ICT and Printing Technology Limited, hawa pia ni wataalamu wetu, wametusaidia kwa nafasi kubwa. Kwa hiyo niwashukuru sana Shirika la Mapato Tanzania, Green Fitness Gym na wote ambao wanaendelea kutupa nguvu ya kuhakikisha hili pambano linafanikisha hapo kesho. Niwashukuru sana.